Assalamu alaikum, hello everybody. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Tajiri's Kitchen. Jina langu ni Halima Tajiri na leo nitawaandalia mapishi ya samaki wa kupaka, na hivi ndio samaki wetu atakavyofanana. Karibuni sana jikoni. Okay, so huyu ndo samaki wetu. Mimi hapa nitatumia samaki anaitwa changu, lakini unaweza tumia samaki yote vile utakaipenda. Alafu hivi ndo vifaa: kitunguu thomu, tangawizi mbichi, pilipili boga, kitunguu maji, nazi ya tui zito na pilipili manga, masala, manjano, paprika, biriani masala, ukwaju na garam masala, chumvi na limau. Hivi ndio vifaa tutakavyotumia kwa huyu samaki wetu wa kupaka. Sasa hapa nitamkata samaki, nitamkata hivi matawi ndio viungo viingie hadi ndani. Kata hivi vizuri. Sasa upande wa pili namkata tena hivi. Alafu sasa tutamweka hapa ndani ya bakuli, weka chumvi, alafu nitaweka kitunguu saumu, nitaweka nusu, nitaweka tangawizi mbichi nusu, alafu nitaweka manjano pia nitaweka nusu, garam masala nitaweka nusu. So hivi viungo vyote hapa vya kuloweka huyu samaki nitaweka nusu nusu kwanza hapa, na garam masala nusu, alafu nitaweka na ili limau. So nahakikisha viungo vyote vinaingia hadi ndani vizuri, ndio samaki akole hizi viungo vizuri, na uchunge usidungwe. So samaki wetu amekolea viungo vizuri. Sasa nitaenda kumloweka huyu samaki akae kama dakika 15 hivi 20, ndio tuendelee kwenda kumpika. Na kabla ya hapo sasa nitaenda kutayarisha sosi ya huyu samaki wakati samaki anaendelea kuloweka. Kusaga vitunguu, nitavisaga vitunguu na hii hoho kwa sababu vingine kwako nishavisaga. Alafu nitatia maji yako ya kusaga hizo. Maji ya tui nimeweka hayo, kama huna maji ya tui, maji tu ya kawaida pia ni sawa. So nitagika vizuri, nitavitia kwa sufuria. Alafu sasa hivi vilivyobakia nitaweka kitunguu saumu kile kilichobakia, na hizi spices zote zilizobakia nitaweka hapa ndani, isipokuwa ukwaju na tui zito, ile ndio nitakuja kuweka wakati hivi vimeiva. So nitachanganya kila kitu hapa, nitakoroga vizuri. Unaona mchanganyiko wetu vile umekaa. So nitaenda kupika huu mchanganyo hadi uive, ndio niweke tui zito na ukwaju. So twendeni jikoni.
Okay, sasa mabandika huu mchanganyiko wetu, alafu nitaweka maji glasi moja kwa sababu nataka hivi viungo viive. So nitaweka maji glasi moja, alafu nitaongeza chumvi ile kiasi unaotaka. So nitaufinika utokote hadi ya maji yote yakauke uwe mkavu. Alafu huku sasa, okay, sasa naona sosi yetu imekauka, maji yamekauka yote, sasa iko kavu vizuri. Sasa tunaweza kuendelea kuweka viungo vingine. Sasa hapa niko na tui langu, nitaweka tui na ukwaju wangu nitaweka wote pamoja, alafu nitafinika kama dakika 2 tu hivi, kisha nitaipua. Okay, baada ya dakika 2 sasa naja tena kuangalia, naona sasa iko sawa sawa. Sasa ni kuepua. Nitaipua, alafu sasa nitatoa samaki wetu kwenye oven tuende tumweke hii tui. Okay, sasa katika hii tray yangu hapa ndo nitabeki nao hawa samaki kwa sababu sina makaa. Lakini kwanza nitaweka maji katika hii tray. Nitaweka maji chini kwanza kwa sababu sitaki samaki wangu awe mkavu, nataka awe juicy. Alafu pia nitamchoma na moto wa juu peke yake. Alafu pia hii tray nitapaka mafuta hapa katika hii waya ndio huyu samaki wangu asishike. Mafuta vizuri ndio asishike huyu samaki wangu. Na oven yangu tayari nimeiwasha, iko moto tayari oven yangu. So nitambekiu samaki katika dakika 15 hivi 20, alafu nije nimgeuze upande wa pili. Sasa baada ya dakika 20 naona samaki wetu namgeuza upande wa pili. Namgeuza upande wa pili. Nataka uwe makini sana wakati unamgeuza. Sitaki avurugike. So narudisha tena kwa oven upande huu nao aive dakika 20 pia. Okay, samaki wetu sasa tunamtoa katika oven. Bismillah. Sasa yuko tayari. Sasa naweza kumweka hii sosi yetu. Pande zote mbili ameiva. Okay, alafu sasa namregesha kwenye oven tena dakika ngapi? Dakika 3 mpaka 5 tu hivi. Nitaweka moto mwingi sasa. Tunamtoa tena sasa katika oven. Alafu hapa sasa tunamgeuza upande wa pili pia tumweke sauce.
Weka sosi upande wa pili. Narudisha tena kwa oven dakika 3, moto mkali. Weka moto mkali kabisa dakika 3 peke yake, kisha tumtoe, au itakuwa iko tayari. Okay, sasa samaki wetu ako tayari. Ndio huyo hapa samaki wetu wa kupaka. Sasa hapa kwa hii tray yangu nitaweka hii sosi chini kwanza, kabla sijaweka samaki nitaweka hii sosi chini kwanza. Nitaweka sosi chini kwanza, halafu nitaweka samaki. Okay, sasa hawa ndio samaki wetu wa kupaka. Unaona vile wako wanapendeza kweli kweli, eh? Wanavutia, na pia ukipenda utaweka sauce tena juu kidogo ukitaka kama hivi. Alafu sasa hapa niko na decoration kidogo, ni lemon tu hapa. Tumewekea lemon, samaki hana mambo mengi huyu, na kidogo dania for decoration. So tafadhali sana, kama umependa channel yangu, please subscribe my channel, comment and also share to your friends. Karibu sana Tajiri's Kitchen. Bye.